Vile vita yako ni kubwa na shetani, usingekaa kawaida, usingekaa kawaida kabisa. Yaani ungekuwa ni fighter moja hatari sana. Hamna urafiki. Yaani hakuna urafiki kati yako wewe na shetani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nimeweka uadui kati yako wewe na huyu Ibilisi. Watoto wako mwanamke watamponda nyoka, na wewe nyoka utagonga visigino vya watoto wa huyu mama na huyu mwanamke. Kwa nini? Kila unachokifanya shetani yuko macho. Kumbuka nimekwambia kwamba ndani yako tu kuna uwezo wa kuzalisha marais. Kwa shetani yuko macho na wewe katika kila unachokifanya. Jiulize sana, ni biashara ngapi umezianzisha zimekufa? Ni vitu vingapi umevifanya vimepotea? Kwa sababu shetani hataki kuona ukimiliki, hataki kuona ukiwa na vya kwako, hataki kuona ukiwa umejisimamia na ukakaa kwa kurelax. Anataka muda wote kichwa kikuwake tu. Vikoba, kausha damu, madeni, mume, watoto, sijala. Yaani wewe ni hapa tu, yani kichwa kinawaka yani muda wote. Shetani ndo furaha yake. Katika jina la Yesu Kristo, kama Mungu aishivyo, hautaishi katika hiyo hali mwaka huu. Nasema hutaishi katika hiyo hali mwaka huu. Apende asipende, ile biashara yako ndogo inakwenda kukua. Nasema apende asipende, ile ndoa yako inakwenda kuwa imara. Apende asipende, wale watoto wako wanakwenda kuwa kichwa. Receive in the name of Jesus.